Mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba Kenya imejiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya watoto ambao walizaliwa kabla ya wakati wao, ukipenda njiti, huku bara Afrika likirekodi asilimia 43 ya vifo vya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati wao kuwadia. Katika maadhimisho ya siku hii yaliyofanyika huko Makueni, matumizi ya mpango wa malezi aina ya kangaroo yamepigiwa upatu wa kupunguza vifo vya watoto hao. Beldeen Waliaula na taarifa hiyo.
Kati ya watoto 1,000 wanaozaliwa nchini, 21 kati yao hufariki kwa kuzaliwa mapema kabla ya wakati. Mtoto husemekana kuzaliwa kabla ya wakati kabla hajakamilisha wiki 37 kwenye tumbo la mamake, huku siku za kwanza 28 baada ya mtoto kuzaliwa huwa muhimu katika maisha yake. Kulingana na Wizara ya Afya, mwaka 2020 watoto 127,500 walizaliwa mapema kabla ya wakati, na kuna haja ya kuhakikisha kuwa watoto hawa wanapata kuishi.
Can be able to prevent many of these deaths by simple interventions, including proper management and care during pregnancy, during labor and delivery, use of kangaroo mother care, and practicing good hand hygiene.
Kiini cha mtoto kuzaliwa kabla ya wakati bado hakijabainika, ila historia ya mama, lishe, uvutaji sigara na unywaji wa pombe ni changizo kuu kwa mama kujifungua kabla ya wakati.
Some of the reasons that lead to babies being born before their due date include maternal infections, that is sepsis, diabetes and hypertension in pregnant women, and anemia in pregnancy. Most of these are preventable.
Katika maadhimisho ya watoto njiti, taifa inapania kupunguza vifo vya watoto hawa wanaozaliwa kabla ya wakati kutoka vifo 21 hadi vifo 12 kwa kila watoto 1,000 wanaozaliwa.
As a county na nchi tubadilishe vile tuna treat kitengo hiki cha watoto. Ukiingia kila hospitali unakuta mahali pale padogo, wakishajenga vitu zile zingine, pale padogo ni pale pa neonatal, ka room tu ni kama ilikuwa imesahaulika. We must change the way we are thinking as a country.
Mwaka huu vifo vya watoto njiti vimeongezeka hadi asilimia 37.2 kutoka asilimia 33.2 mwaka jana. Mwaka 2019 watoto wengi walifariki baada ya kuzaliwa kabla ya wakati, huku waliopata kuishi wakikumbwa na matatizo ya kiafya. Kulingana na wataalamu, vifo hivi vinaweza kuepukika iwapo serikali ya kaunti na ya kitaifa itawekeza zaidi katika miundombinu bora.
Kangaroo Mother Care, that is the KMC, is a low-cost, effective and scientifically proven high-impact intervention for management of preterm and low birth weight babies. Kangaroo Mother Care is defined as prolonged continuous skin-to-skin contact of the mother and baby for between 8 to 12 hours in a day.
Aidha, mashirika yasiyo ya kiserikali yametakiwa kujitokeza katika kuendeleza afya ya kina mama na watoto, huku shirika la Clinton Health Access Initiative likitoa msaada wa katoni 20,000 za caffeine citrate ambayo ni kiungo kikuu cha kuwasaidia watoto njiti kupumua.
Caffeine citrate is a key drug in management of apnea of prematurity. I want to thank Clinton Health Access Initiative, CHAI, for supporting the efforts for successful negotiation for a 70% reduction in access price for caffeine citrate in Kenya.
Siku ya watoto wanaozaliwa mapema imeadhimishwa leo katika kaunti ya Makueni, huku matumizi ya Kangaroo Mother Care ikishabikiwa kama njia bora ya kuwapa joto na kupunguza vifo vya watoto hao kwa asilimia 40. Beldeen Waliaula, KTN News, eneo la Wote, kaunti ya Makueni.
Naam, na tamasha ya mafunzo kuhusu kukabiliana na majanga ya moto iliyoleta pamoja watu